Coco Beach inabaki kuwa eneo la umma la watu kuja kuenjoy na kufurahia wote. Vibanda hivi ambavyo tumevipata ni ushirikiano wa wadau wa makampuni mbalimbali ambayo yanashirikiana nasi bila serikali kutumia fedha yoyote kuweza kuwajengea vibanda vizuri wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara hapa. Napongeza sana makampuni hayo yote. Natamka rasmi na naelekeza wafanyabiashara wote waliokuwepo tuliowahakiki wanapaswa kuwa wanufaika wa kwanza na wasitolewe katika eneo hili. Jitihada zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, msiwaguse, wabaki hapa wafanye biashara. Wote tuliowakuta hapa waitwe, na waliopewa vibanda watakaojengwa ni watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Eneo hili litaboreshwa, kutakuwa na vibanda vizuri kuanzia hapa mpaka kule kwa awamu ya kwanza mpaka Golden Tulip. Tunataka kutumia fukwe zote za Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza utalii na kuwawezesha wafanyabiashara na kuwawezesha watu wetu kuweza kuenjoy na kutumia maeneo hayo kwa ajili ya kupumzika, lakini yakiwa yameboreshwa. Leo baada ya kuboresha vibanda hivi tutapata wafanyabiashara zaidi ya 600. Matarajio yetu ni kuona kwamba eneo hili linapata huduma zote. Nafurahi hapakuwa na umeme. Tulipokuja hapa nikaelekeza umeme umeletwa, TANESCO hoye. Hapakuwa na maji, wameleta maji. Tunataka huduma zote ziwepo hapa. Lakini pia tutataka watu watakaoogelea hapa wawe na usalama. Tayari tumewapa eneo la vijana wetu watakuwa akiwafundisha watu na kuwaokoa watu kwa usalama wao watakapokuwa katika eneo hili. Niwaombe nyie wote watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan mlioko hapa, mfanye usafi kulilinda eneo lenu na mandhari iendelee kuwa nzuri. La pili, usalama katika eneo hili uendelee kudumishwa, na naamini vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kila tutakapokutana katika weekend, usalama utaimarishwa.